Yego tena na swali lingine, unaogopa kupoteza mali yako? Unaogopa kupoteza mali yako? Aliyekuambia mali uliyo nayo ni yako ni nani? Swali tena, unaogopa kupoteza mali yako kwa kukosa kusimamia utaratibu mpya wa pesa, ama kusimama na kusema tunahitaji utaratibu mpya wa pesa ndipo uhai uweze kuwa bora kwa wote. Mali yako angalia ulipata namna gani? Mali unayosema ni yako ulipata namna gani? Jichunguze mwenyewe. Ulitumia watu wangapi ndipo uweze kupata mali yako? Ulidanganya wangapi ndipo uweze kupata mali yako? Ulidhulumu wangapi ndipo uweze kupata mali yako? Ulidhulumu wanyama na mazingira ndipo uweze kupata mali yako? Swali la kujiuliza, mali tunayosema ni yetu, si tuliyapata yote hapa? Mbona sasa wataka kukwamilia mali ambayo uliyopata hapa? Mali ya ardhi. Mwili pia ni wa ardhi, utarudi kwenye udongo ulikotoka. Ni wakati wako wa kusimama na kusema hapana. Hatuhitaji kila mtu akubaliane na sisi kwenye utaratibu mpya tunaouleta. Kwa hivyo swali tena, mali unayosema ni yako, unaogopa kurudisha? Unaogopa kurudisha mali ya ulimwengu? Mali ambayo uliyoyapata hapa, mali ya ardhi, na ukanyima uhai kwa wengine, ukatengeneza mpaka sheria ndipo wengine wasipate, ukajilinda mwenyewe na sheria kutoka masikini ambao hawana. Kwa hivyo mali ni ya dunia, tuache kudanganya na kudanganywa ati kuna mali ya mtu. Mali ni ya ardhi, mali tuliyapata hapa, mali pia udongo tulioumbwa nao, ndipo mavumbini tutarudi. Na ukadanganya unapewa mali na Mungu, ati unasema unapewa mali na watu wa mbinguni. Hapana, jichunguze mwenyewe, mali yako umetumia wangapi? Umetumia nini ndipo upate mali yako? Udanganyifu, corruption, uaji, mauaji, ndipo wewe uweze kuwa bora kuliko mwingine, ndipo uweze kusurvive kwenye hii dunia. Angalia uoga wako ndani yako. Ndipo tunapokuja hapa na Desteni Eye Process, ndio uweze kutoa uoga wote, uweze kurudisha mali yote ambayo tumekusanya, tukakusanya na tukakusanya na tukanyima wengine. Watu wafe na njaa, umalaya uendelee, vita viendelee, corruption iendelee. Kwa hivyo jiunge na sisi Destonians. Usiseme kama sisi tuko wazimu. Wazimu uko kichwani. Tumekubali kuona yasiyoko, yasiyomo, na tukaamini yako, yasiyomo yako na hayako. Kwa hivyo jiunge tena www.destinyiprocess.com uweze kujua wewe ni nani. Tutoe kila kitu kilicho ndani yetu, siri zetu zote Ndani ya akili, tunavyofikiria wengine, tunavyojitenga na wengine, sote tuko hapa kwenye hii dunia moja. Ndipo maana tuliletwa pamoja wote hapa. Kwa hivyo tena www.equalmoney.org, kuleta ubora na dunia mpya, kuleta mbingu mpya hapa duniani. Kwa hivyo ni wakati mwisho wa dunia ya akili, ni mwisho wa dunia ya akili, ndipo uhai uweze kuzaliwa kutoka mwili, kutoka umbo. Sote tunajiona hapa tunavyofanyia wengine kutumia njia za akili. Kwani sisi ni kina nani? Maelezo yote tulivyoelezwa kutoka utotoni na tukakubali dunia iende namna hii. Kwa hivyo ni mwisho wa dunia ya akili, si mwisho wa dunia ya umbo. Umbo limekuwa hapa kwa wakati mrefu sana, dunia imekuwa hapa kwa wakati mrefu sana, unakuja na unaiwacha. Kwa hivyo wakati wa mwisho wa dunia ndio huu, ndipo unaona mambo hata yanaendelea kila mahali, kwa sababu tumepatia umuhimu sana pesa kuliko uhai. Uko hai kweli wewe ama uko hai akilini? Niko hai kweli ama uhai wangu uko akilini na yaliyopita na yajayo na yasiyojulikana? Kwa hivyo ni wakati wa kujisafisha na uzaliwe tena, ndipo tulete dunia ambayo itakuwa bora kwa kila mtu. Haijalishi kabila, haijalishi dini, haijalishi ulikotoka, haijalishi ulikotoka ama ulikozaliwa. Ulizaliwa kwenye hii dunia moja. Uhaki wa kuwa hapa dunia moja, haki za binadamu, haki za wanyama, haki za mazingira kuwa hapa sote. Kwa hivyo jisamehe na usamehe wengine. Asanteni. Again, join www.destinyiprocess tuweze kutengeneza pesa, ndipo tulete ubora dunia hii. Tutatumia pesa ambazo zinatumiwa kuizorotesha hii dunia. Hizo pesa ndio tutatumia ambayo kuleta ubora kwenye dunia hii. Asanteni.